Siku njema kila mtu. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kubaki katika mioyo yetu tunavyowakaribisha kwa mara nyingine tena kwa toleo lingine katika hii idhaa ya ukweli, ambapo mtagundua ukweli katika ukamilifu wote kulingana na Biblia. Ni wajibu wetu kama Wakristo kuipata, kuijua na kuiweka kweli ambayo ni muhimu kwa ajili ya wokovu wetu. Ni mapenzi na agano ya Kristo ambayo aliwaachia wafuasi wake wa kweli kwa njia ya Injili, na kwa hiyo mhubiri mwaminifu anahitajika ili kuwa na uwezo wa kuhubiri ukweli kwa uaminifu kama ilivyokusudiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo, ni pamoja na furaha kubwa kwamba ninajitahidi kwa msaada wa Mungu kupakia video katika hii idhaa kuhusu maswali yanayohusu imani yetu ya Kikristo. Lengo letu kuu ni kujibu maswali yanayohusiana na imani ya Kikristo kulingana na Biblia bila kuongeza au kupunguza. Kitabu cha Yeremia 26 aya ya 2 inasema, hili ndilo Bwana asemalo, simama katika ua wa nyumba ya Bwana na useme na watu wote wa mji ya Yuda wanaokuja kuabudu katika nyumba ya Bwana. Waambie kila kitu nitakachokuamuru, usipunguze neno. Imempasa mhubiri katika kanisa kusema kila kitu ambacho kimeamriwa na Mungu bila kupunguza neno lolote. Je, vipi kuhusu kuongeza? Hebu tusome kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 22 aya ya 18 hadi 19 inasema, na muonye kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiongeza chochote, Mungu atamwongezea mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Kama mtu yeyote akipunguza chochote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Hii inamaanisha kwamba neno la Mungu ni kamili kabisa. Hakuna kuongeza au kupunguza kutoka kwa neno la Mungu. Kila kitu ambacho kinahitajika kwa ajili ya wokovu wetu kimeandikwa katika Biblia na sio katika kitabu kingine. Kulingana na Biblia, katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza hadi ya tatu, sura ya kwanza aya ya 3 inasema, amebarikiwa yeye asomaye maneno ya unabii huu, na pia wamebarikiwa wale wanaoyasikia na kuyatia moyoni yale yaliyoandikwa humo, kwa sababu wakati umekaribia. Kwa hivyo imetupasa tu kusoma au kusikiliza na si kuongeza au kupunguza. Sasa kama kila mtu anayedai kuwa Mkristo katika hiki kizazi chetu angelifuata maagizo au kutii neno la Mungu, basi kusingelikuwepo na dini au makanisa tofauti yanayofundisha mafundisho yasiyolingana au dhidi ya Biblia. Hili ni jambo tete sana, hasa katika kizazi chetu, na Bwana wetu Yesu Kristo alituonya kuhusu haya. Alisema katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 aya 24, hebu tusome. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo na kufanya ishara kubwa na miujiza mingi ili kuwapotosha, hata ikiwezekana wale wateule hasa. Unabii huu unaonyesha kwamba neno la Mungu ni kamili na kweli, kwa sababu hii ni tukio sasa katika kizazi chetu. Kuna makanisa mengi, makristo wa uongo na pia manabii wa uongo ambao lengo lao ni kuwapotosha waumini wa Mungu kwa njia ya miujiza mingi kote duniani. Sasa, ni vipi tunaweza kujua mhubiri au kanisa la kweli? Mkristo halisi anapaswa kujua mafundisho ya Mungu ili kuweza kutofautisha kati ya neno la Mungu na maneno yanayotokana na wahubiri wa uongo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 4 aya ya kwanza inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho muone kama zimetoka kwa Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea ulimwenguni. Biblia inatuagiza ikiwa sisi ni Wakristo wa kweli kuzijaribu roho ili tuone kama zimetoka kwa Mungu, na kuzijaribu roho ni kuangalia katika mafundisho. Hebu tusome kitabu cha Yohana sura ya 7 aya ya 17 hadi 18. Inasema, mtu yeyote akipenda kufanya mapenzi ya Mungu atajua kama mafundisho yangu yanatoka kwa Mungu au ninasema kwa ajili yangu mwenyewe. Wale wanenao kwa ajili yao wenyewe hufanya hivyo kwa kutaka utukufu wao wenyewe, lakini yeye atafutaye utukufu wa yule aliyemtuma ni wa kweli, wala hakuna uongo ndani yake. Kwa hivyo, jambo muhimu sana katika imani ya Mkristo ni kuyajua mafundisho ya Kristo ili kuweza kutofautisha kati ya mafundisho ya Kristo na yale ambayo ni mapokeo tu ya binadamu. Kitabu cha Marko sura ya 7 aya ya 6 hadi 8 tunasoma, Yesu akawajibu, Nabii Isaya alisema ukweli alipotabiri juu yenu, ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyoni mwao wako mbali nami. Huniabudu bure, wakifundisha mapokeo ya wanadamu. Ninyi mmeziacha amri za Mungu na kushika desturi za watu. Mandugu na madada, hebu tuache kuwa wajinga, tuzingatie maagizo ya Bwana na tujitahidi katika kujua neno la Mungu. Hebu tuache mapokeo ya wanadamu na kuzishika amri za Bwana ambapo kuna uhai. Kitabu cha waraka wa pili wa Wakorintho sura ya 6 aya 17 hadi 18 inasema, kwa hiyo tokeni miongoni mwao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu chochote kilicho najisi, nami nitawakaribisha. Mimi nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa wanangu na binti zangu, asema Bwana Mwenyezi. Sasa mada yetu ya leo inahusu baadhi ya mafundisho ya Kanisa Katoliki. Baadhi ya mafundisho ya Kanisa Katoliki ni kama vile Novena, Purgatory, Limbo, Ekaristi Takatifu, Rosary, Krismasi na kadhalika. Je, mafundisho haya yanatokana na Mungu au ni mapokeo tu ya wanadamu? Tafadhali, hebu tutulie, tuwe wasikivu na kusikiliza kwa makini jinsi kaka Eli Soriano anavyotuelekeza katika kweli kulingana na maandiko matakatifu. Naomba Mungu aweze kufungua mioyo yenu na kuwapa ufahamu. Hebu sikilizeni.
I'm a practicing Catholic and I live in the U.S.
Mimi ni Mkatoliki na ninaishi Marekani.
I do have a question regarding departed souls.
Nina swali kuhusu nafsi za waliokufa. Sisi Wakatoliki daima husema Novena kwa siku 9.
As Catholic, we always say Novena for 9 days.
Je, hiyo ni kitu ambayo kwa kweli husaidia nafsi kwenda kwa ufalme wa Mungu?
Is that something that really helps the souls to go to the kingdom of God?
Au ni kweli kuna kitu kama Jehanamu au Purgatory?
Or is there really such thing as hell or purgatory?
Na swali langu lingine, kama ulivyosema hapo awali, ni juu ya kutoa damu.
And then my other question, as you mentioned earlier, it's about giving blood.
Ulisema kitu hapo awali, lakini katika Marekani sisi hutoa msaada wa viungo vyetu vya mwili.
You said something earlier, but up in the U.S., we do donate our organs.
Je, hiyo inakubalika katika kanisa la Mungu?
Is that acceptable to the Church of God?
Na swali langu la tatu ni kweli kuna Krismasi ambayo wanasema ilikuwa siku ya kuzaliwa ya Kristo, Disemba 25?
And my third question is, is there really a Christmas, which they say was the birthday of Christ, December 25?
Asante. Mimi daima na nitakuwa daima dhidi ya
Thank you.
I am always, and I will be always against inventing terminologies, especially in religion, such as purgatory, limbo, novena.
kubuni misemo, hasa katika dini kama vile Purgatory, Limbo, Novena. Mimi daima ni dhidi na daima nitakuwa dhidi ya mawazo ya aina hiyo ya baadhi ya viongozi wa dini wanaofundisha watu mambo ambayo hayapatikani katika neno la Mungu.
I am always against and will always be against such notions of some religious leaders teaching people of things which are not found in the Word of God.
Ni kutoka kwa Mungu kwamba sisi tumejifunza namna ya kuzungumza.
It is from God that we learn how to speak.
Unakubali kaka Danieli? Hiyo ni kweli kaka Eli.
Agreed, Brother Daniel?
Ni kutoka kwa Mungu kwamba sisi
That's right, Brother Ed.
It is from God that we learn
tumejifunza mambo ambayo yapo hai karibu nasi. Amina.
things that exist around us.
Na kuna vitu katika hali halisi ambazo zipo hai ambazo hatuna neno la kuzielezea.
And there are things in reality that exist that we do not have a word for to describe them.
Amina. Amina kaka Eli. Hata uanishaji wa viumbe vyote hai ambavyo tayari vimekuwa somo la utafiti wa kisayansi kwa miaka mingi, wameshindwa hata kutoa majina ya nusu ya vitu vilivyopo ambavyo Mungu aliviumba katika dunia hii.
Amen? Even the classifications of all living things that have been the subject of scientific research for many years already have failed to name even half of the existing things that God created on this earth.
Kulingana na utafiti wa kisayansi, baada ya miaka 250 ya kuainisha maisha, 90% bado haijulikani.
According to a scientific study, after 250 years of classifying life, 90% remains unknown.
Hebu tusome hayo kaka Danieli kama habari kwa wasikilizaji wetu na watazamaji wetu.
Let us read that, Brother Daniel, as an information for our listeners and our viewers.
Baada ya miaka 250 ya kuainisha maisha, 90% bado haijulikani.
After 250 years of classifying life, 90% remains unknown.
Robin Lloyd, Life Science, mhariri mkuu, lifescience.com.
Robin Lloyd, Life Science Senior Editor, lifescience.com.
Hii ilichapishwa Jumanne Novemba 13 asubuhi, Bronx, New York.
This was published November 13, Bronx, New York. Most people can tell the difference between some types of berries or bugs or trees, but much of the planet's life remains unnamed and Seen.
Watu wengi wanaweza kusema tofauti kati ya baadhi ya aina ya matunda ndogo au wadudu au miti, lakini mengi ya maisha ya sayari bado hayana majina na kutoonekana. Mswidi wa ajabu anayejiamini ambaye anahusika na mambo ya kiasili Carl Linnaeus alijaribu muda mrefu uliopita kuweka ubinadamu kwa njia ya kusuluhisha hayo.
A stunningly egotistical Swedish naturalist, Carl Linnaeus, tried long ago to set humanity on track to remedy that.
Kitabu chake System Naturae ilichapishwa mara ya kwanza mwaka wa 1735 kwa urefu wa ukurasa 13.
His book Systema Naturae, first published in 1735 and 13 pages long, proposed a hierarchical system for classifying plants, animals, and minerals.
Ilitoa mapendekezo ya mfumo wa kihairakia kwa kuainisha mimea, wanyama na madini.
We later chipped away minerals into the domain of geology and launched an effort to identify and inventory all the world's living things.
Sisi baadaye tulikata madini na kuziweka katika uwanja wa jiolojia, na ilizindua jitihada za kutambua na kuhesabu vyote vilivyo hai duniani.
Now, 250 years after publication of the book's latter edition, scientists still have discovered as few as 10% of the species now living on Earth.
Sasa miaka 250 baadaye, baada ya uchapishaji wa matokeo ya mwisho ya kitabu hicho, wanasayansi bado wamegundua chache kama 10% ya aina ya viumbe vinavyoishi sasa katika dunia.
That is a very important publication. That after 250 years of the publication of Linnaeus' book and classification, introduced to classify living things that exist on Earth, we have still to discover 90% of all living things on Earth.
Hiyo ni chapisho muhimu sana kwamba baada ya miaka 250 ya uchapishaji wa kitabu cha Linnaeus na uainishaji iliyoanzisha kuainisha viumbe hai ambazo zipo katika dunia, bado imetupasa kugundua 90% ya viumbe vyote hai duniani. Kama 10% tu yaliweza kuainishwa na kupewa majina.
Only about 10% of them were classified and named.
Kwa hivyo, kile nilichosema wakati uliopita ni kweli.
So, what I have said a while ago is true.
Kuna vitu ambavyo vipo ambavyo bado hatujaweza kuvipa majina au kuviainisha.
There are things that exist that we do not have named or we have not classified still.
Zipo katika hali halisi.
They are existing in reality.
Kile ambacho sana mimi ni dhidi ya ni kubuni mambo ambayo hayapo katika hali halisi, lakini yanaanzishwa kwa watu wa dini ili kuwapotosha.
What I am very much against of is inventing things that do not exist in reality, but are being introduced to religious people to mislead them, like novena, limbo, purgatory.
Kama novena, limbo, purgatory. Hizo ni matamko zilizozuliwa za makuhani wa Katoliki ambazo haziwezi kupatikana katika Biblia kwa maneno na katika wazo.
Those are invented terminologies of Catholic priests which can never be found in the Bible in words and in idea.
Hebu tuulize msaada wa kompyuta Dada Luz. Je, unaweza kupata neno novena katika Biblia hata katika Biblia Katoliki?
Let us ask the help of the computer, Sister Luz. Can you find me the word novena in the Bible, even in the Catholic Bible?
Sawa. Hebu tutafute neno novena kutoka katika Biblia Katoliki, toleo la Douay Rheims.
Okay, let's look for the word novena from the Catholic Bible, Douay-Rheims version, from Genesis to Revelation.
Kutoka Mwanzo hadi Ufunuo wa Yohana, matokeo yake ni hakuna maneno au misemo zinazopatikana.
The result is no word or phrase found.
Vipi kuhusu purgatory?
How about purgatory?
Purgatory, hebu tutafute neno katika Biblia.
Purgatory. Let's search for the word purgatory in the Bible.
Tena kutoka Douay Rheims version au toleo la Douay Rheims.
Again, from the Douay-Rheims version, from Genesis to Revelation, result, no word or phrase found.
Tena kutoka toleo la Douay Rheims, kutoka Mwanzo hadi Ufunuo wa Yohana, matokeo yake ni hakuna
How about limbo?
Limbo.
maneno au misemo zinazopatikana.
Again, from the Douay-Rheims version, result is no word or phrase found also.
Vipi kuhusu limbo? Limbo. Tena kutoka toleo la Douay Rheims, kutoka Mwanzo hadi Ufunuo
How about the Holy Eucharist?
Holy Eucharist.
wa Yohana, matokeo yake ni hakuna maneno au misemo zinazopatikana.
From the Douay-Rheims version, from Genesis to Revelation, result, no word or phrase found.
Vipi kuhusu Ekaristi Takatifu? Ekaristi Takatifu kutoka toleo la Douay Rheims, kutoka Mwanzo hadi Ufunuo wa Yohana, matokeo yake ni hakuna
Can you emphasize, Sister Luz, why we are looking it up in the Douay-Rheims version?
The Douay-Rheims version of the English Bible is from the Catholics.
maneno au misemo zinazopatikana. Je, unaweza kusisitiza Dada Luz ni kwa nini tunatafuta kutoka kwa toleo la Douay-Rheims?
It is the Catholic version in English, Brother A.
Toleo la Douay-Rheims ni Biblia kutoka Wakatoliki.
That's why we're looking for these words from the Catholic version of the Bible.
Ni toleo la Wakatoliki katika Kiingereza, kaka Eli, na hiyo ndiyo sababu tunatafuta maneno haya kutoka toleo la Wakatoliki la Biblia.
In fairness to the Catholic people, because if we are going to look it up in the King James Version, which they regard as a Protestant version of the Bible, it will not be fair for them.
Katika haki kwa Wakatoliki, kwa sababu kama tutayatafuta katika toleo la King James ambacho wanachoona kama toleo la Kiprotestanti la Biblia, itakuwa si haki kwao, lakini kwa kuwa na haki tunayatafuta kutoka Biblia ambayo Wakatoliki hutumia kama tafsiri yao rasmi ya Biblia, na ambayo ni toleo la Douay-Rheims ambayo ilitoka kwa Latin Vulgate ambayo wanaikubali kama Biblia rasmi ya Kanisa Katoliki la Roma.
But to be fair, we are looking it up in the Bible, which the Catholic use as their official Bible translation. And that is the Douay-Rheims version, which came from the Vulgata Latina that they acknowledge as the official Bible of the Roman Catholic Church. We are looking for the word Holy Eucharist. We are looking for the word limbo, purgatory, novena.
Tunatafuta neno Ekaristi Takatifu, tunatafuta neno limbo, purgatory, novena.
How about something that is associated with novena, and that is very famous among Catholics, the word rosary?
Vipi kuhusu kitu ambacho kinahusishwa na novena na ambayo ni maarufu sana miongoni mwa Wakatoliki?
Can we find it in the Catholic version of the Scriptures?
Let us search again the word rosary from the Douay-Rheims version of the Bible, from Genesis to Revelation.
Neno rosari. Je, tunaweza kuipata katika toleo la Wakatoliki ya maandiko? Hebu tutafute tena neno rosari kutoka toleo la Douay-Rheims.
The result is no word or phrase found also.
Kutoka Mwanzo hadi Ufunuo wa Yohana, matokeo yake ni hakuna maneno au misemo zinazopatikana.
There is no rosary whatsoever in the English translation of the Catholic Bible.
Hakuna neno rosari katika tafsiri yoyote ya Biblia ya Kiingereza.
How about, Sister Luz, if we are looking for the word
Dada Luz, vipi kuhusu kama tutatafuta kwa ajili ya neno Krismasi?
Christmas? Is there such a thing as Christmas in the Bible?
Let us search again the Bible from the Douay-Rheims version, the word Christmas.
Je, kuna kitu kama Krismasi katika Biblia?
From Genesis to Revelation, the result again is no word or phrase found.
Hebu tutafute tena kutoka Biblia toleo la Douay-Rheims neno Krismasi.
Kutoka Mwanzo hadi Ufunuo wa Yohana, matokeo yake ni hakuna maneno au misemo zinazopatikana.
Something we have to notice, brothers and sisters. What does the word Christmas mean according to the Catholic Church?
Jambo ambalo imetupasa kugundua, mandugu na madada. Je, neno Krismasi maana yake ni nini kulingana na Kanisa Katoliki?
Read, Brother Daniel, the Catholic Encyclopedia. This is their own book.
Hebu tusome kaka Danieli, Kamusi Elezo Katoliki.
We will not be defaming the Catholic Church if we read their own book.
Hiki ni kitabu chao wenyewe. Hatutakuwa tunakashifu Kanisa Katoliki kama tutasoma kitabu chao wenyewe.
What does the book of the Catholics say about the Christmas?
Je, kitabu cha Wakatoliki kinasema nini kuhusu
What is that?
This is in page 607, volume 2 of the Catholic Encyclopedia, Brother Eli.
Krismasi? Ni nini hiyo? Hii ni katika ukurasa wa 607 juzuu ya pili ya Kamusi Elezo Katoliki, kaka Eli.
Christmas, the feast of the Savior's birth, is called Christmas, the Mass of Christ.
Krismasi, sikukuu ya kuzaliwa kwa mkombozi inaitwa Krismasi, misa ya Kristo.
It is celebrated on December 25 and is one of the main feasts of the liturgical year.
Ni sherehe ya Disemba 25 na ni moja ya sikukuu kuu ya mwaka wa liturujia.
The actual date of the Lord's birth is unknown, and its commemoration was generally included in the Feast of the Manifestations, Epiphany, January 6, during the first 3 centuries of the Christian era.
Angalia mwaka wa kanisa. Tarehe halisi ya kuzaliwa kwa Bwana haijulikani. Ni maadhimisho yake kwa ujumla ilikuwa pamoja na katika sikukuu ya Madhihirisho, Epifania, Januari 6, wakati wa karne tatu za kwanza za enzi ya Kikristo.
History. In about the year 330, however, the church in Rome definitely assigned December 25 for the celebration in order to honor Christ, the light of the world and the true Sun of Justice.
Historia. Karibu katika mwaka 330, hata hivyo, kanisa la Roma lilitoa kwa uyakini Disemba 25 kwa ajili ya sherehe ili kumheshimu Kristo, mwanga wa ulimwengu na jua yake na jua ya kweli ya haki.
This was the day which had been dedicated in pagan Rome to the feast of the sun god and had been called birthday of the unconquered sun.
Hii ilikuwa siku ambayo ilikuwa imetolewa katika Roma ya kipagani kwa ajili ya sikukuu ya Mungu wa jua, na ilikuwa inaitwa siku ya kuzaliwa ya jua isiyoweza kushindwa.
By the end of the 4th century, this Roman date of the Nativity celebration was universally accepted by all churches, both in the East and West.
Hadi kufikia mwishoni mwa karne ya 4, tarehe hii ya Kirumi ya sherehe ya kuzaliwa kwa mkombozi ilikubaliwa kote ulimwenguni na makanisa yote katika mashariki na magharibi.
Saddest thing that it was universally accepted that the Lord's birth is on December 25, wherein they hold a mass which they call the Mass of Christ.
Hilo ndilo jambo la kusikitisha ya hayo, kuwa ilikubalika kote ulimwenguni kwamba kuzaliwa kwa Bwana ni Disemba 25, ambapo wanafanya misa ambayo wao wanaita misa ya Kristo, na hiyo ndiyo sababu ya neno Krismasi.
That's why the word is Christmas. Let us ask the help of the computer. Is there such a thing in the Catholic version of the Bible as Mass?
Hebu tuulize msaada wa kompyuta kama kuna kitu kama hiyo katika toleo
Is there such a thing there, Sister Luz?
Let us look for the word Mass from the Douay-Rheims version of the Bible from Genesis to Revelation.
Katoliki la Biblia kama misa. Je, kuna kitu kama hicho, dada Luz? Hebu tutafute neno misa kutoka toleo la Douay Rheims la Bible, la Biblia.
The result is no word or phrase found.
How about Christmas?
Kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo wa Yohana, matokeo yake ni hakuna maneno au misemo zinazopatikana.
Christmas. Let us search Christmas from the Douay-Rheims version. From Genesis to Revelation, the result is no word or phrase found also.
Vipi kuhusu Krismasi? Hebu tutafute Krismasi kutoka toleo la Douay Rheims la Biblia.
When I was in high school and in grade school, if I hear the word Christmas, something is beaming upon my mind and my eyes.
Kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo wa Yohana, matokeo yake ni hakuna maneno au misemo zinazopatikana. Nilipokuwa katika shule ya sekondari na katika shule ya msingi, wakati niliposikia neno Krismasi, kitu kilikuwa kinaangaza juu ya mawazo yangu na macho yangu.
For me, it's something very special because I grew in a Catholic home.
Kwangu mimi ilikuwa ni kitu maalumu sana, kwa sababu mimi nilikulia katika nyumba ya Wakatoliki.
I grew up in my aunt's house, who is a devout Catholic. And whenever it is Christmas, it is a time of joy, a time of going out, receiving gifts, etc., etc.
Nilikulia katika nyumba ya shangazi yangu ambaye alikuwa Mkatoliki mtaua, na wakati ulipokuwa wakati wa Krismasi ilikuwa ni wakati wa furaha, wakati wa kwenda nje, kupokea zawadi na kadhalika.
All the joys of what they call now the Yuletide season. And whenever I hear the word Christmas, my heart leaps for joy when I was a small boy.
Furaha yote ya kile wanachokiita sasa msimu wa Yuletide. Wakati wowote niliposikia neno Krismasi, moyo wangu uliruka kwa furaha wakati nilipokuwa kijana mdogo.
When I began reading the Bible and understanding what the real meaning of Christmas is,
Lakini wakati nilipoanza kusoma Biblia na kuelewa ni nini maana halisi ya Krismasi, kinyume kilitokea.
the opposite happened.
Mimi sasa sifurahi wazo la Krismasi.
I now do not enjoy the idea of Christmas. I'm very sorry for those people who were misled, those people who were made to believe that the birth of the Lord Jesus Christ is on December 25.
Nasikitika sana kwa watu wale ambao wamepotoshwa, wale watu ambao wamefanywa kuamini kwamba kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni Disemba 25.
As it is written in the Catholic Encyclopedia, the actual date of the Lord's birth is unknown, said the Catholic Church.
Kama ilivyoandikwa katika Kamusi Elezo Katoliki, tarehe halisi ya kuzaliwa kwa Bwana haijulikani, Kanisa Katoliki linasema.
Although the Bible can tell us the date of the birth of the Lord, the Catholic Church readily confessed to their ignorance that the actual date of the Lord's birth is unknown.
Ingawa Biblia inaweza kutuambia tarehe ya kuzaliwa kwa Bwana, Kanisa Katoliki kwa urahisi walikiri katika ujinga wao kuwa tarehe halisi ya kuzaliwa kwa Bwana haijulikani.
That is their confession.
Huo ndio ukiri wao.
While it is unknown, the Pope in Rome definitely assigned December 25 for the celebration in honor of Christ, they say in their book, the light of the world and the true Sun of Justice.
Wakati haijulikani, Papa katika Roma alitoa kwa uyakini Disemba 25 kwa ajili ya sherehe kwa heshima ya Kristo, wanasema katika kitabu chao Nuru ya Dunia na Jua ya Kweli ya Haki.
This was the day which had been dedicated in pagan Rome for the Saturnalia, or the birth of the unconquered sun.
Hii ilikuwa siku ambayo ilikuwa imetolewa katika Roma ya kipegani kwa Saturnalia au kuzaliwa kwa jua isiyoweza kushindwa. Hiyo ni sanamu.
That is an idol, a god that was worshipped by the pagan Romans.
Mungu aliyekuwa anaabudiwa na Warumi wa pagani. Sasa hebu tujifunze swali la dada yetu, na tunakushukuru kwa kutuuliza mambo haya kwa sababu tumepewa nafasi bila namna yoyote ya ubaya kufunua ukweli ambao tumepata katika Biblia kuhusu maswali haya.
Now, let us study the question of our sister. And we thank you for asking us these things, because we are given opportunity without malice in any manner to reveal the truth that we have found in the Bible regarding this question. Number one is that these things are not biblical.
Nambari 1 ni kwamba mambo haya si ya Biblia. Novena, Rosary, Purgatory, Limbo na kadhalika.
Novena, Rosary, Purgatory, Limbo, etc.
Na kwa sababu ya kukiri kwa Kanisa Katoliki, sasa tuna uhakika zaidi kwamba ni mafundisho ya kuzuliwa ya Kanisa Katoliki.
And because of the acceptance of the Catholic Church, now we are assured more that there are invented doctrines of the Catholic Church.
Hebu tusome gazeti la hivi karibuni, kaka Danieli, ambayo niliona wakati nilipokwenda Roma.
Let us read a recent newspaper, Brother Daniel, which I found when I went to Rome.
Ndiyo kaka Eli, hii ni kutoka Metro, Alhamisi Oktoba 5 mwaka wa 2006.
Yes, Brother Eli, this is from Metro, Thursday, October 5, 2006. Limbo does not exist, says Pope.
Limbo haipo, anasema Papa. Papa Benedict wa 16 atatangaza kesho kuwa yeye ataondoa dhana ya Katoliki ya limbo yenye umri wa karne nyingi.
Pope Benedict XVI will tomorrow announce he is scrapping the centuries-old Roman Catholic concept of limbo. According to the church teachings, limbo is home to the souls of children who die without being baptized.
Kulingana na mafundisho ya kanisa, limbo ni nyumbani kwa nafsi za watoto ambao hufariki bila kubatizwa.
It is a state between heaven and hell.
Ni hali kati ya mbinguni na Jehanamu.
But the Pope will instead say that unbaptized children go to heaven.
Lakini Papa badala yake atasema kwamba watoto wasiobatizwa watakwenda mbinguni.
The move follows a meeting at the Vatican this week of 30 senior church figures who are part of the powerful International Theological Commission.
Hatua hiyo inafuatia mkutano katika Vatikani wiki hii ya watu 30 wakuu katika kanisa ambao ni sehemu ya nguvu ya tume la teolojia la kimataifa.
Pope Benedict has long opposed the idea of limbo, despite it being part of Catholic thought since the Middle Ages.
Papa Benedict alipinga kwa muda mrefu wazo la limbo licha ya kuwa sehemu ya mawazo Katoliki tangu zama za kati.
He revealed his views in 1984 when he was Cardinal Joseph Ratzinger.
Alifunua maoni yake mwaka wa 1984 wakati yeye alikuwa Cardinal Joseph Ratzinger.
It is linked to the cause of original sin, he said then.
Inahusishwa kwa sababu ya dhambi ya asili, alisema wakati huo.
But many babies die because they are victims.
Lakini watoto wengi hufa kwa sababu wao ni waathirika.
The new doctrine brings Catholicism in line with Islam, which also believes that all children go to heaven.
Fundisho mpya inaleta Ukatoliki sambamba na Uislamu, ambayo pia inaamini kwamba watoto wote huenda mbinguni.
The move may help the Pope repair relations with the Muslim world.
Hoja inaweza kusaidia Papa kurekebisha mahusiano na ulimwengu wa Kiislamu.
It is a confession of the Pope.